Mpe mkono, mwangalie kwenye macho, mtazame. Mwambie usiwe mwanamke mpumbavu. Mtoto huyu ameachwa na mama yake. Mnamwona alivyo mdogo, na sasa hali yake ni mbaya. Anatunzwa na bibi yake. Ni muda mrefu sana. Haleluya. Kama nalikuwa katika roho sijui, kama nalikuwa katika mwili sijui, lakini haleluya, Bwana atatenda jambo leo. Si unamwona na mwili wake. Shetani ameingia ndani ya mwanamke, akaenda kwa wifi yake kama anamtembelea, alafu akawaambia ninaenda kununua kitu fulani. Hajarudi mpaka leo, hajarudi mpaka leo, na ni siku nyingi sana. Kwa hivyo nilimwambia bibi yake aje naye leo, tuombe kwa ajili yake ili Mungu amtunze. Na mnajua hata hao wazee ni wazee, si mume wake mnafahamu, hawana lolote, wana hela ya kununua maziwa. Kama hela ya kununua dona haipo, watanunua maziwa. Anaishije? Ataendaje hospitali? Lakini pia tutaomba. Nimemwona profesa leo, Profesa Alice yuko pamoja nasi. Ni mahitaji ya kwamba wanaoingia katika madhabahu hii Bwana akutane na kazi moja kubwa ya kanisa ni fadhila. Wapo watu ambao lazima tuwafadhili. Mtoto kama huyu lazima kanisa ndio limtunze, si ndio? Huyu Grace lazima kanisa limtunze. Hapa alipo ni neema ya Bwana kwamba amefika hapa na anakaa kanisani. Mungu ana kusudi na atatenda mambo makubwa ili alikuze kanisa lake na watu wajue yeye pekee anaishi. Haleluya! Unaona Grace yeye mwenyewe ameona amekaa nyuma, amelala kule. Grace, unataka kusema kitu? Na nimemwona amekuja kwenye madhabahu, amefika, amekaa chini. Pengine hata anaona kwamba huduma inachelewa. Unataka kusema Grace?